Ndipo Roho wa Mungu akaniambia, akanionyesha, tazama hawa. Nikaona hawa manabii wa uongo wanazunguka ulimwenguni kote pazima, wanatoza hela, wanafanya vitu vya maajabu. Roho wa Mungu akaniambia hivi, eti hapa kuna kazi kubwa sana, inabidi kazi ifanywe kubwa sana mno, kwa sababu watu wangu wameibiwa wengi wengi sana. Nikajiuliza, nini hii Bwana? Roho wa Mungu akaniambia, unajua neno langu linasema ya kwamba watu wangu wananiibia kwa matoleo na kwa dhaka. Lakini sasa watu wameibiwa na manabii wa uongo, watu wameibiwa na wajanja watu wameibiwa na wajumbe wa shetani. Sasa watu wamechoka, watu wangu wamechoka kwa sababu ya kuibiwa sana. Sasa itanibidi nifanye kazi kubwa mimi Mungu kurejesha hii mioyo ambayo imeibiwa na hao wajumbe wa giza, wakasahulishwa na wengine hawataki tena kusikia juu ya matoleo ya kumtolea Mungu kwenye nyumba yake. Eti lakini neno langu sitalibadilisha. Mwenye atakubali kuonywa na kuonyeka na kubadilika, hapo ni sawa. Mwenye atakataa, neno langu halitapita. Omwe mbingu na nchi zitoweke. Lakini Roho wa Mungu akaniambia inabidi kufanya kazi kubwa sana. Enyi watu wa Mungu, inabidi kufundisha tena watu kuanzia mwanzo ili wasihukumiwe na hili neno la kumtolea Mungu. Maana Roho wa Mungu aliniambia ya kwamba Malaki 3:10 inasema kwa ajili ya utoaji. Sasa watu wakisikia hili neno, wakianza kulisikia tu masikio yao, wamoja wanazomea, wengine wanacheka, wengine wanaona kama vile ni michezo, ni zihaka, kwa sababu wameibiwa watu wangu sana. Mimi Mungu nimeona kwamba watu wangu wameibiwa sana. Sasa wamesababishwa na hii kuibiwa sana kumewasababisha waanze kuzihaki neno ambalo nimesema mimi mwenyewe kwamba wananiibia kwa zaka na kwa matoleo, waniletee fungu la 10, wanitolee matoleo bila kuniibia, wanitolee ili kwamba nyumbani mwangu, gala la kwenye nyumba yangu lisikose vyakula. Sasa hawa wajumbe wa shetani wamekuja wakaiba hawa watu wa Mungu, wakawazoofisha, wakawatesa kwa kuwaibia mali yao. Sasa watu wamekinai hili neno kwamba hakuna vitu vya kutuambia tutowe, ni wezi wanaenda kuvila. Lakini Mungu ameniambia nikuambie neno lake halitapita, afadhali mbingu na nchi zitoweke. Sasa Bwana ameniambia ni inabidi kazi kubwa kwa kuwarejesha hawa watu ambao wameibwa, kwa kuirudisha akili na fahamu na fikra zao, ili wajue kwamba kumtolea Mungu sio mizaha. Itabidi kazi ngumu sana kubwa hapo. Bwana tusaidie, Bwana awe pamoja nasi. Shalom, shalom.